Ni baadhi ya mambo ambayo watu huchelewa sana kujifunza kwenye maisha, lakini yana msaada mkubwa sana kwako. Zungumza kidogo, lakini pale unaponyanyua mdomo wako, hakikisha unaongea kitu cha umuhimu. Maneno yako yana uzito mkubwa kuliko muonekano wako, kama utaamua ni kitu gani cha kuongea kwa wakati gani. Usichukulie kila kitu kwa ubinafsi. Don't take everything personally. Sio kila mtu anakufikiria vile ambavyo unajifikiria. Matendo na maneno ya watu yanatakiwa kuwashughulisha wao zaidi kuliko wewe. Ishi maisha yako. Jikite zaidi kwenye kuleta matokeo kuliko kuleta matatizo. Kujikita kwenye kutafuta matatizo muda wote kutakuletea uhasama na mawazo hasi, wakati kujikita kwenye kuleta matokeo kuna kufungulia njia nyingine za fursa. Tambua nyakati ngumu ndio zinakupeleka kwenye mabadiliko chanya. Ingawa inaweza kuwa ni ngumu kwa sasa, lakini baadaye ukija kuangalia nyuma, utagundua ugumu uliopitia umekufanya kuwa mtu mahiri zaidi. Watu huja kwenye maisha yako kwa sababu wanakuja, iwe kwa maana ya wewe kujifunza kutoka kwao au wao wajifunze kutoka kwako. Kila jambo lina faida yake. Usiogope kufanya vitu vipya. Maisha yanakuwa magumu pale unapokuwa umeng'ang'ania kitu kile kile unachokifanya kinachokufanya kuridhika. Tafuta changamoto mpya. Kudharaulika na mtu unayemuona kuwa ni muhimu, kiukweli inauma. Ubongo wako mara nyingi unawaza kukataliwa na pengine unakusababishia maumivu, lakini niamini mimi, wewe ni mtu mahiri kuyashinda hayo. You are strong. Uthamini kila muda na wakati, kwa sababu kumbukumbu huishi milele. Kuna muda hatujui wala kuthamini matukio mpaka pale yanapokuwa kumbukumbu. Thamini matukio, iwe ni mazuri ama mabaya. Kushukuru hubadilisha mtazamo wako. Ukiwa na mazingatio ya jambo unaloshukuru, yale unayoyakosa yanakosa maana kuliko unayoyapata. Zingatia sana mambo unayojinenea, huwa yanatengeneza maisha yako yajayo. Maneno yako yana nguvu, na usipodhibiti maneno yako, utashindwa kudhibiti hatima yako. Mawazo yako yanatengeneza uhalisia wako. Maisha huwa na tabia ya kukuonesha kile unachofikiri na kukiamini. Izingatie kwenye mawazo chanya. Ya mwisho kwa leo, chukua hii. Mtu muhimu zaidi wa kumtazama kila unapoamka asubuhi ni wewe mwenyewe. Chukua jukumu la matendo yako na maamuzi yako katika kutengeneza toleo ama version yako bora kila siku. Hayo ni machache tu kutoka kwa Spesho Kabwanga.